Watumishi wa Kristo walipokuwa kwenye huduma wakawaombea watu, wakawatoa mapepo, baadaye wakawapaka nini?
Ndiyo. Amen. Kabisa. Amen. Mafuta.
Mafuta.
Ndiyo.
Wagonjwa wakapata afya, wagonjwa wakapona.
Amen. Amina.
Kwa nini mafuta?
Haleluya.
Mafuta inaonekana yana ushirika na maombi.
Kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Ina maana kama unaomba bila mafuta hauwezi kufunguliwa.
Ndiyo. Huwezi.
Ndio maana hapa wenzetu watumishi wa Mungu, watumishi wa Kristo walipokuwa kwenye huduma zao za kuombea watu na kuponya watu, wakawaombea, wakawatoa mapepo, alafu wakawapaka nini?
Amen. Ndiyo. Amina. Amina. Watu. Watu. Haleluya. Amen. Mafuta.
Mafuta.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Jifunzeni kutumia mafuta.
Kabisa.
Jifunzeni kutumia mafuta kwenye maisha yenu.
Amina. Ndiyo.
Ukiwa ni mtu ambaye unatumia mafuta, hata pepo haliwezi kukusogelea.
Amen. Kabisa.
Ukiwa ni mtu wa kutumia mafuta, nguvu za Mungu haziwezi kukuacha.
Ndiyo.
Ukiwa ni mtu wa kutumia mafuta, magonjwa hayawezi kukukaribia.
Amina. Amen. Kabisa.
Haleluya!
Amina.
Wakawatoa mapepo mengi, wakawaombea, wakawapaka nini?
Ndiyo. Amen.
Mafuta, magonjwa wakapona.
Mafuta. Amina. Makanisa chapa makofi.
Haleluya!
Haleluya.
Wewe ni nani unashindana na mafuta?
Amen.
Wakati maandiko yanaonyesha mafuta, maandiko yanaonyesha maji, maandiko yanaonyesha chumvi.
Amina. Ndiyo. Kabisa.
Hii si kwamba haya mafuta kuhani Sila ndio kaileta, amefuata maandiko.
Hapana. Amina.
Haleluya!
Amina.
Hasa kwenye imani ya kikuhani, kwenye imani ya Yesu ndiye Mungu, kwenye imani ya Mungu mmoja, ukitaka kupona ni lazima ufuate maelekezo ya vifaa vitakatifu.
Ndiyo. Amen. Kabisa. Ndiyo. Amina.
Hapo kwako ndio uponyaji utatokea.
Haleluya.
Lakini kama ufuati maelekezo, ufuati usomaji, kwako ni zero.
Amina. Ndiyo. Haleluya.
Haleluya!
Amina.
Watu wanajaza fomu, wanamuona kuhani Sila Alhamisi, ikifika hatua ya kununua mafuta wanakuambia kwani kesho siku na ibada.
Ni kweli. Ndiyo. Amen. Amina.
Ibada mnaanza saa ngapi?
Amen.
Kesho ibada ni saa 10.
Ndiyo.
Ili sasa upate vifaa vitakatifu itabidi uje hapa saa 12, mlango wa baba utakuwa umefunguliwa.
Amina. Kabisa.
Anakuambia basi vifaa vitakatifu nitanunua kesho.
Amen.
Ni hii kanisa watu wanaokuja kumwona baba si wengi, ni wachache ambao sisi tunaofanya hiyo huduma.
Wengi. Amen. Ndiyo.
Anapokuja Ijumaa kanisani tunafuatilia amenunua.
Amen. Kabisa.
Anapokuja Jumapili tunafuatilia amenunua.
Ndiyo. Amina.
Watu hawanunui vifaa vitakatifu, alafu analalamika hawaponi.
Ni kweli.
Utaponyaje?
Huwezi. Kanisa makofi.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Alafu utakuta Alhamisi nyingine tena anakuja tena anataka kujaza fomu.
Ndiyo. Kaja. Amen.
Watu ni wa ajabu dunia hii.
Kabisa.
Haleluya!
Amina.
Hauwezi ukaambiwa una malaria, katumie mseto.
Ndiyo. Amen.
Mseto haujatumia, unarudi tena kwa daktari, unaenda kuongea nini?
Haujatumia. Amen.
Si tunakuona ni mchawi.
Amina.
Pigia Yesu makofi mengi.
Haleluya.
Haleluya!
Amina.
Ingekuwa kumuona kuhani Sila ndio tumepokea uponyaji, wakina Ima Haridi wangepona siku zote, wangekuwa wamebarikiwa siku zote, wangekuwa wamefunguliwa siku zote.
Ndiyo. Amen. Muda mrefu kabisa, bado anapambana.
Haleluya, haleluya!
Amina.
Hata wakina mama Maiga hapa tungekuwa wanaume zetu wamepona, kwa sababu kila saa tuko kwa kuhani Sila, kila saa tunamchungulia, kila saa tunasema Baba Yesu Kristo atukuzwe, tungekuwa tumepona.
Amina. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Baba. Haleluya.
Haleluya!
Amina.
Usijiongope kwamba kumwona baba kila inapoitwa leo ndio utapokea uponyaji.
Ndiyo. Kabisa.
Uponyaji wa kuhani Sila ni maelekezo yale anayokuambia kafanye, nenda ukafanye, uone kama utapona.
Ndiyo. Amen. Kabisa. Haleluya.
Baadaye ukishafanya, hapo ndio umrudie, umwambie sijapona.
Ndiyo. Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Ongeza makofi mbele za Yesu.
Chapa makofi kanisa. Haleluya.
Hawa ni wenzetu walikuwa kwenye huduma, wakawaombea, wakawatoa mapepo, wakawapaka mafuta.
Amen. Ndiyo. Kabisa.
Kwa nini walivyowaombea, walivyowapaka mafuta?
Amina. Ndiyo. Amen.
Kwa nini walivyowaombea na kuwatoa mapepo? Kwa nini hakuacha?
Amina. Kwa nini?
Lakini wakachukua hatua ya kuwapaka nini?
Hatua mafuta.
Mafuta. Mafuta yana nguvu.
Amen.
Mafuta ni ulinzi.
Amina.
Mafuta ni uponyaji.
Ndiyo.
Haleluya! Ndio maana kuhani Sila ukiingia kwenye ofisi yake
Amina.
Amen.
Anakupa maelekezo kuhusu vifaa vitakatifu.
Yapo. Kabisa.
Maelekezo anayokupa kuhani Sila yafuate, yatekeleze.
Ndio. Amina. Kabisa.
Ukiambia dozi ya chumvi nunua, ukiambia dozi ya maji chukua, ukiambia dozi ya mafuta chukua.
Amen. Chukua. Amina.
Ukitumia, ukielekezwa zile siku 7 haujapokea uponyaji, hapo ndo urudi tena ujaze fomu ya marudio kwamba vile vifaa nilitumia lakini sijapona
Ndio. Amen. Amina. Kabisa. Amen. Bado. Chapa makofi kanisa, haleluya.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni mtu wa Mungu, atapiga magoti kwa sababu wakati anakupa maelekezo alikuwa anaamini unaenda kupona.
Amina. Kabisa. Ndio. Amen.
Anapiga magoti, atamuuliza Yesu wake, atamwambia Yesu, imekuwaje?
Yesu. Imekuwaje?
Kwa nini huyu ametumia hii dozi hajapona?
Ndio.
Nini pameharibika?
Kabisa.
Yesu, nifanye nini?
Yesu.
Yesu atampa maelekezo mengine, atampa maagizo mengine.
Amen. Kabisa.
Akishampa maagizo mengine atakuletea.
Ndio. Kabisa.
Akishakuletea, ukifuata yale maagizo unaenda kupona.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Watu wanaenda mpaka India kwa ajili ya matibabu, anatibiwa Mwananyamala haponi, anaenda Muhimbili.
Wanaenda bado. Amen.
Haleluya.
Ndio.
Anaenda kwa Kairuki, anaona afieleweki, anaenda Marekani, anaenda China.
Bado. Amina. Anaenda. Ndio.
Sasa wewe ukimchungulia tu Sila Alhamisi moja tu, hata vifaa hujanunua, unaanza kulalamika, nimeenda sijapona.
Amen. Tayari. Bado.
Wewe utakuwa mchawi, wenzako tumepona wewe.
Chapa makofi.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hey, wenzako tumepona.
Kabisa.
Ukiona hujapona piga magoti.
Amen.
Kaa chini.
Ndio.
Sema Yesu, kwa nini huyu mwanamke miaka 17 alikuwa hajapata mtoto?
Yesu. Amen.
Leo ameshuhudia amepata mtoto.
Tayari.
Kwa nini mimi ni tasa mtoto sijapata?
Kwa nini?
Usimalize makanisa.
Haleluya.
Watoto wa Kuhani Sila tunacheza
Hapa hapa, chapa makofi kanisa, haleluya. Amina.
Haleluya.
Amina.
Na baraka zako ziko Uponyaji wako upo Tatizo lako ni maelekezo.
hapa hapa. Uko hapa hapa. Amina.
Umeshindwa kufuata nini?
Maelekezo.
Kufuata maelekezo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Mimi nashuhudia watu pale.
Ndio.
Baba anawaambia bado ulivyoniona leo tuonane Jumapili.
Amen.
Anaanza sasa, mme wangu nitamwambiaje?
Haji.
Sasa kama mwanaume umemweka mbele utaponaje? Mwanaume kama unatokwa damu kila siku, mwanaume kwako ana thamani gani? Si atenda kutafuta tu mtu mwingine pembeni.
Amina. Ndio.
Wenzetu anaita kidumu.
Amina. Kanisa, makofi hapo ulipo, haleluya.
Haleluya.
Amina.
Na mnajua ni kiasi gani mwanaume anachukiwa na mtu na mke wake kama azai.
Kabisa.
Mnajua mwanaume ni kiasi gani anachukiwa na mwanamke anayetoka damu kila wakati.
Amina.
Kwa sababu kile kilichosababisha kuoa akipati.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kaa chini utibiwe.
Kabisa.
Mwanaume utamkuta.
Amina.
Ukiona unaumwa mwanaume hakujali.
Kabisa.
Unapotaka kwenda maombi sio wa kwako.
Amina.
Tafuta wa kwako kwenye madhabahu hii.
Haleluya.
Utampata.
Amina.